Mfano wa Yesu kwa fundisho. Mfano wa Yesu kwa fundisho. Leo ni Jumatano, siku ya Biblia. Tuangalie sura ya 13 Mathayo. 13 Mathayo. Nenda mstari wa 36. Hii sura ina mifano mingi lukuki. Neno linasema, kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, au kwa jina lingine ni wale waliookoka. Na yale magugu ni wana wa yule muovu, yani Ibilisi, wale wanaomtumikia Ibilisi. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio ya kusikilia na asikie. Tuseme amin. Huu ni mfano ambao alikuwa anatoa fasiri yake alipokuwa akifundisha, hata wanafunzi hawakuelewa kwa wakati ule. Ndio akaanza kuwatafsiria alichokuwa akimaanisha kwamba mpanzi alitoka akawa anapanda zile mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Akajaribu kuonyesha konde konde, akawaambia ni ulimwengu, na apandaye mbegu njema ni Yesu, na yule. Lakini kuna sentensi iliyokuja kwamba haya magugu siang'olewe. Ukisoma kwenye habari yake kule, akasema msing'oe, viache vyote vikue pamoja, kwa sababu magugu haya na ngano vinafanana sana. Unaweza ukafikiri unang'oa gugu, kumbe unang'oa ngano. Viache vikue pamoja, kwa kuwa mwishoni mvunaji yule bwana wa shamba atawatuma wavunaji kwamba wakusanye kwanza magugu matita, watatupwa motoni, kisha ngano itakusanywa na kuweka ghalani mwa Bwana wao. Halo. Huu mfano ulikuwa unaonyesha kazi aliyokuja nayo Yesu kuifanya duniani. Hapo unaweza ukagawasha katika sehemu tatu ulimwengu kama ulivyo. Wengine wanaita tambara bovu, Kila kitu, kila uchafu unafanyika katika dunia hii. Kila imani zimeinuka, zipo ulimwenguni. Zingine zinafanana na ile kweli, zingine sizo. Zingine zina ukweli humo humo humu duniani. Kwa hiyo ni eneo kubwa. Lakini kuna eneo la pili, ikawa ni kanisani, ni konde lililo kanisani, mahali pa kuabudia au nyumbani mwa Bwana. Maana nikisema kanisa ni ule mkusanyiko. Humu ndani inaitwa nyumba ya Bwana. Tunapokusanyika, Mungu ameita ni zizi. Kondoo wake wanakuwemo humo kulishwa au kuchungwa. Lakini na Ibilisi ana vya kwake, naye anachomekea humo humo kwenye zizi humo, kuna walio wa kwake. Lakini mtazamaji anasema, huyu wanaingia waliookoka, mbona huyu hafanani na waliookoka, ana mambo mambo. Nasema waache, itajichambua humo humo. Halo. Tatu, inaweza ikawa katika moyo wako, likawa ni konde ambalo limetupiwa mbegu njema, lakini humo humo kunaonekana na mbegu za magugu. Yametoka wapi? Mjibuje anajibu ni Ibilisi aliyowekeza hivyo au aliyopanda vibaya, vitu vibaya vinavyoonekana kwa huyo mtu. Kwa hiyo tunaweza ukaiweka hivyo hilo somo, ukanena na ulimwengu, ukanena na kanisa, ukanena na mmoja. Haleluya. Lakini tunaweza tukanena yote kwa wakati mmoja. Lakini tuangalie kwa mtu anakuweje mfano huo. Lakini hebu tuangalie na mfano mwingine unaopatikana tena. Ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya samaki wa kila namna. Kumbuka Yesu alisema hamtakuwa wavuvi wa samaki, mtakuwa wavuvi wa watu. Kwa hiyo alifananisha uvuvi wa samaki vinavyovuliwa ndivyo unavyovua watu. Lakini juya ni mtego unaotumika kunasa samaki ambalo lilitupwa katika baharini likakusanya wa kila namna, yani samaki wa kila namna wanaofaa kuliwa na wasiofaa. Linakusanya yenyewe, ni mtego, linakusanya, linakokola vyote. Hata lilipojaa walilivuta puani, wakaketi wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa hao wavuvi. Jarifa lilipojaa likakokotwa nje, wakawachambua wale samaki waliowataka, walio wema wanaoliwa au waliowahitaji. Wale waliobaki wakatupwa kwa sababu hawafai, sio sehemu yao. Lakini wale wema wakatiwa kwenye vyombo. Kule tumesikia ngano ghalani mwa Bwana, magugu motoni. Ni mfano ule ule unafanana. Hata mingine tuliyoiacha kusoma kule inamaanisha hicho hicho. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki na kuwatupa katika tanuru la moto, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Sentensi yake anamalizia kama ile ya mfano mwingine. Kuna mfano mingi tu hapa. Mfano wa Mungu, mfano tunaona mwingi, lakini tutatembea na hii mfano miwili tu. Bwana Yesu asifiwe. Tumepatikana kwa Yesu. Na mmoja wetu anasema alipatikana jana. Ndivyo yalivyo alilolitupa Yesu linaendelea kuvua, kuvua.
Wanaanza kuvua wengine. Ndio kanuni ya Yesu. Ukiokoka na wewe nenda kahubiri wengine waokoke, waambie ni mambo gani Yesu amekutendea. Hayo hayo bila kuongeza chumvi au kuongeza ya kwako, hayo hayo uliyoyaona katika maisha yako waambie yale yale. Mungu inakuwa ni kama kale kachambo kakunazia samaki, watavutwa na hilo hilo na kumtaka huyo Yesu. Ni lazima tutaangalia tunapokuwa katika kanisa ni nini ndani ya moyo wako kipo, katika konde la moyo wako nini kimo. Hapo sasa una kupa muda utazame ndani ya moyo wako, upo shwari au kuna vitu vina pikicha pikicha? Halo, Mungu alipokuokoa akakusafisha, akaondoa taka zote zilizokuwepo kabla hujamjua Mungu, akakuweka zizini mwake. Je, alipokuweka na kukusafisha ndivyo ulivyoenenda na yale aliyokufundisha yakae ndani ya moyo? Au kuna jambo jingine lipo ndani ya moyo ambalo halitokani na neno la Mungu unaosikia kila siku? Ujue ni nani ameliingiza hilo ambalo halitokani na neno unaojifundisha kila siku. Anza kugundua lile linaowakera wengine, na wale majirani yake wanasema kama na wewe umeokoka basi na mimi nimeokoka. Anza kuliangalia, kwa nini wanakereka na hilo? Ni kweli likiwa la kimungu wangekereka? Halo. Ni jambo gani wanakutuhumu kwalo kwamba kama uko kanisani kwako na wewe umeokoka basi na sisi tumeokoka. Wao wanajua hawajaokoka, lakini kama ndio hivyo ulivyo, basi na sisi tumeokoka. Kuna haja gani ya kuokoka? Si wanasemaga hivi? Angalia ni jambo gani linawakera, ujue hilo sio pando la Mungu, ni adui amekuja amelipanda wakati umelala. Halo, mwenye shamba alipolala adui naye akaja akapanda. Mwenye shamba nani? Ni wewe. Nimesema konde hapa tafsiri, au Yesu alipokuwa anawatafsiria wanafunzi anasema ni ulimwengu, lakini maana ya konde lenyewe kwa Kiswahili ni bonde linalotakiwa kwa kulima, linalofaa kwa kilimo, lenye rutuba, lafaa kwa kilimo. Kama hapo tungesema bonde la Pawaga inafaa kwa wanalima nini? Ukitaka kulima lazima uende Pawaga. Kuna bonde zuri linafaa kwa kilimo, hilo ndio linaitwa konde. Kwa hiyo mkulima amelima, amepanda mpunga, lakini anapoona shamba anaona kuna magugu, ila yanafanana sana na ngano. Vijana wanamwambia tung'oe basi. Sasa msing'oe kwa sasa, mpaka nitakapoanza tang'oa nani na mpunga, manake bwana wa shamba atakula hasara. Ndani ya mioyo yetu kuna nini? Tangu ulipookoka unajisikieje? Unaisikia furaha kama ile ya kwanza au kumepungua? Na kama kumepungua, maana kuna kitu kilichopunguza. Bwana Yesu atusaidie. Unajisikiaje? Kwenu wanakusifiaje?
Wanasemaje? Wanasema hakuna uokovu, wanasema kuokoka kupo. Halo. Ukiona mtu anapinga na garagara hakuna kuokoka, anakuambia wewe hujaokoka. Halo. Japo Biblia inasema japo wasingizia, lakini moyoni kama ni kweli wataumia na wataendelea kusema. Lakini ukiona wamekaza, wanakuambia wewe, hakuna kuokoka. Basi wote tumeokoka. Kuna kitu wanachopata picha kwako, wanaona hauonyeshi hujabadilika. Maana kwa kila aliyeko nje anajua mlokole ni mtu wa kubadilika kutoka katika asili aliyokuwa nayo. Kila siku anakuwa akichange kwenda kwenye uzuri kutoka kwenye ubaya. Kila wiki, kila mwezi, baada ya mwaka ni mtu anayetisha. Watu wanasema, mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana. Nilipita sehemu wanaita mchungaji. Nilipita kijiwe kimoja cha mwendesha boda boda humu ndani. Ukitaka kumpata wewe mwambie mchungaji yuko wapi. Unampata haraka. Ya, panao mchungaji pale. Ananena habari njema. Sio kwamba wao yeye alijitangaza kwamba mimi ni mchungaji jamani, kuanzia sasa mniite. Na vile wanavyoviona kwake vinafaa kupokelewa. Kama tunavyoona vinafaa kwa mchungaji, tunakija kila siku kwa mchungaji kusikia atuhubiri, atufundishe. Unaenda kanisani kuna nani? Kuna mchungaji atatuhubiria, anafundisha. Kwa hiyo kile wanachokisikia kwako wanakupa jina kufuatana na wanavyokuona. Haleluya. Ukiona umepewa jina hakuna kuokoka. Kile unapojitahidi, hakuna kuokoka, hamjaokoka, ujue hilo ndio sifa yako, ndicho wanachokichuma kwako. Haleluya. Kwa sababu kuokoka zamani Ibilisi alijaribu kupiga vita kionyeshana kitu kibaya, watu washindwe kuingia kwenye wokovu. Ulipokuwa ukionekana unasema nimeokoka, kwanza unaonekana una wazimu. Pili, umeleta mkosi kwenye familia. Ndio maana walikuwa wanafukuza wengi, wamekulia kwa wachungaji, kwa wazee wa kanisa. Mtu kwa mume wake anafukuzwa, anakimbilia kwa mchungaji, ataenda wapi zaidi? Sema umeleta balaa kwenye nyumba yangu. Hakuna kitu kuokoka hapo. Kwenye ukoo wetu mbona kuna mtu ana habari hizo. Hii yote Ibilisi aliweka watu wauchukie, waone ni kitu kibaya, wasikikimbilie. Lakini vita vyake vimeshindwa. Haleluya. Sasa hivi ameonekana ameukubali. Haleluya. Ijapo yeye hawezi kuokoka. Amekubali. Halo. Mwanzoni haikuwa hivyo. Huwezi ukaenda kwenye kanisa wasiokoka ukasema nimeokoka ukawa salama. Utaonekana umeleta kitu kibaya. Afadhali ufanye dhambi hadharani watakusamehe, lakini sio useme nime. Lakini siku hizi sema nimeokoka, sema umeokoka sasa, umefanya jambo jema. Na hapo wapo waliookoka. Kwa hiyo kaa hapa hapa usiondoke. Shetani ni kama ameukubali, lakini ndani yake kuna hila. Halo. Wewe ukifuatilia wote wanaookoka wanabaki kwenye dini, hawana mafundisho mazuri, hawaivi. Yani wanafika mahali wanaishi. Hawajulikani wameishia wapi, kwa sababu ya hila ya Ibilisi. Alionekana ameukubali, watu wakakaa pale wakakosa mafundisho, akawa anarudisha tena mbegu zake kuzipanda mle mle ndani.
Ameokoka lakini matendo hayabadiliki, yanabaki yale yale. Halo. Kwa hiyo Ibilisi ndiye anayezipanda mbegu mbaya katika makonde ya mioyo ya watu mpaka sasa. Wakati tunapokuwa tumekata shauri au kuokoka, unakuwa na furaha ile ya wokovu isiyo na kifani. Hata ungefanyiwa baya, upo tayari kuachilia. Ha, usijali, hiyo najua ni shetani tu. Usijali, huyo ni shetani tu, anataka tugombanishe. Ha, same, usijali ndugu yako, mnakumbatiana kabisa, mnasameana kwa moyo mweupe. Yaani kwa kadri unavyoendelea, hasa washamba anapokuwa amelala au hufuatilii sana mafundisho, ndipo unaitwa umelala. Ibilisi anaanza kuingiza vitu kidogo kidogo alivyovitoa Bwana. Ulikuwa huna hasira, tunaanza kuona hasira inainuka. Halo? Ulikuwa usengenyi, unaanza kujiunganisha na vikundi vinavyosengenya. Ulikuwa uibi, umeanza kuiba mpaka zaka. Ulikuwa mtoaji tayari, sasa hivi hutoi, unaona unafilisika. Kila unapotoa, nitafilisika, hutoi. Lile tunda jema Mungu aliyoliweka la utoaji limenyonywa na roho ya ubaili ambayo Ibilisi ameiweka. Kwa hiyo unajihurumia, hutoi kama ulivyokutoa mwanzo. Ulikuwa unawatembelea wenye shida, ukisikia mtu fulani ana shida, ni haraka sana unavunja shughuli zako, unakwenda kumtazama, kumjulia hali. Kama ni muhitaji unampa na mahitaji anayoyahitaji, unambebea, unampelekea ulipokuwa ukisikia. Lakini sasa hivi hufanyi hivyo tena. Adui ameshaingiza uvivu, umeanza kuchagua wa kwenda, huyu ananifaa, huyu anifai. Lakini mwanzoni yoyote uliokuwa umesikia ulikuwa unakwenda. Kwa hiyo ameiba lile jambo jema, amepanda baya. Hayo ni magugu ndani. Anakuja kuchukua walio wake. Sehemu nyingine anasema walio wangu wananijua na walio wangu mimi nawajua. Kwa hiyo wanajuana, walio wake wanamjua na yeye walio wake anawajua, lakini wote wapo ndani. Hapa anajaribu kuonyesha zile nyakati za mwisho kwamba atawatupa motoni, atatuma malaika kwa kuvuna wakati wa mavuno, atatuma malaika kufanya nini? Kuvuna. Hapa kila mtu anajua anakesha ili aje aangukie katika mavuno ya nani? Ya Bwana. Hii siku ya mavuno, ili kupanda kuvuna ulichopanda, tunaongelea siku za unyakuo ambao tumekuwa tukiongelea hata siku hizi za nyuma. Unyakuo utakapokuja ndani ya nyumba ya Mungu kutakuwa na vituko. Yesu haji kuchukua kanisa kama tunavyofikiri jengo au wote wanaokaa kwenye jengo hilo. Kwa kuwa anaweza kaja usiku, hatupo kanisani. Anaweza kaja mchana, tupo kanisani. Tena kaja mchana, tupo makazini kwetu. Kwa hiyo hawezi kukusanya kanisa la Frelimo wote, sio rahisi. Pale ndipo anasema kutakuwa na kuchambuka ngano na magugu. Watachambuka ngano na magugu. Kwa sababu kokote utakako kuweko siku hiyo, labda upo Iringa, upo Marekani, uko uko sha, haupo Iringa, uko Mbeya, uko uko sha, hatupo kazini, Tupo kanisani, tupo kazini, huko huko fwa, ghafla wakuoni. Hadithi zitapigwa pigwa. Hey, jamani, kuna kitu kimetokea, kuna watu hawaonekani, taarifa zitafika polisi, lakini mwisho wataacha tu. Siku ya Jumapili na Jumatano na Ijumaa, inategemea siku ya unyakuo inayofuata ni siku gani. Tuliobaki au watakaobaki tutakuja kuonana tena kanisani. Halo. Tutakuja, tutaonana kanisani, tutashangaana, kwa sababu kama hivi tunakuja sasa, wengine walitakiwa kuwepo hawapo. Tunajua ni kawaida, labda waliotakiwa kuwepo hawapo, ila tutastuka, mbona mchungaji na wa mchungaji hawapo na wazee hapo, labda tutachambuka, tutaondoka wote. Nikisema tutaondoka wote tutakuwa tunajidanganya. Hata huko unyakuo una mambo. Tutaangalia na mashemasi aliyekuwa wanamwita na kelele hayupo, au naye ameungana na wale. Nasema tuangalie na masolisti wanaotoa sauti nzuri. Hey, wapo. Labda sio unyakuo, mbona wale wapo wenyewe kuimba kuzuri vile, angebaki. Tuendelee na ibada. Tunaanza kusomeana neno, lakini alikolei. Sasa hivi zinakolea kolea, itakuwa alikolei tena, inakuwa kama magazeti, kwa sababu kinachofanya likolee ni uwepo wa Mungu. Sasa uwepo wa Mungu tena duniani haupo, umebaki ushetwani. Haya, tutaendelea. Kama Jumatatu tumekuja na Ijumaa tunakuja, tukiangalia madhabahuni hawapo, tukiangalia wapiga vyombo wabaki wachache, wengine hawapo. Tukiangalia wazee labda ambao wakuwepo Jumatano na Ijumaa hawapo. Tunaanza kuwa na mashaka, inawezekana tumeacha. Jumapili tunaona tena hawaonekani. Oh, kwa sababu tuna kanema tunajua kwamba kuna kunyakuwa. Hey, vile vitoto vinavyojaga hapo vyote havipo. Hapo Jumapili watatoka wengi, tuko ibadani hapa hapa. Nasema hapa hakuna kitu. Tujiandae na mpango unaokuja tu. Halo. Lakini wale wenye kilolo barabara wataendelea. Stima imekatika. Huyu mzee yani amestaafu, amechukua mafao yote, ameona pale ache na kanisa aende kule. Sasa kama ulisema hivyo, tayari umekwisha kujua nini kilichomfanya. Sasa ndio unaanza kusema Yesu nisamehe, nilinena bila kufikiri. Unaenda kusoma maandiko yanasema Mungu wako ananena bila kufikiri. Kumbe alikuwa kwenye vita. Kazi ni muhimu kwake, apate kula na kumcha Mungu kwa amani, lakini kuna kikwazo kufika nyumbani mwa Bwana. Anamwita Bwana, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Mungu anatokeza njia, anaibuka mshindi. Unajua, kumbe alikuwa hajapigwa, alikuwa kwenye vita. Sasa ameshinda, ametangaza ushindi. Haleluya. Kwa hiyo kila anayepita katika mazingira magumu, usikimbie kusema kitu. Halo, usiseme. Usiseme, nyamaza kimya. Wote tulikuwa tunasema afu tukajifunza. Ujue mtu anamsema labda mtoto wa mwenzie kwamba anaona ameshindwa kufundisha, mtoto wake alina adabu, ana lilivyo, sio analeaje watoto. Mwenzio kumbe halali hata kulala, anaomba usiku na mchana mpaka sauti na koromea, akimwona anashindwa hata kuongea. Lakini wewe umerusha kombora na bahati mbaya linampata.
Na vibaya watu wa nyumba ya Mungu. Usimpelekee mtu jambo hata kama ni la kweli linaoenda kumuumiza, ambalo huna msaada nao na yeye hawezi kujitoa. Usimpelekee, umemtengenezea janga. Wewe umeongea na mwenzie, unaenda kumpelekea, unamuumiza kweli. Wewe malizanaga na huyo aliyekuwa anakuambia. Unafikiri toto hivi na hivi, unasema unafikiri fulani amesema mtoto wako vibaya kweli. Amesemaje jamani? Unaanza tena, ulitakiwa yule yule aliyokuwa anakuambia mkamate. Hey, umelijua hili mama fulani au baba fulani au kaka fulani au dada fulani, umejua hili? Basi ni wakati mzuri wa kwenda mbele za Mungu. Tupeane siku 3, tufunge twende tukamuombe. Uone kama yuko hali ya kusafiri. Jua ni gugu liko kwenye konde la kanisa, ni kuharibu watu. Halo, usifanye hivyo kwa kuwa kuna hukumu mbele. Ukiwa salama rohoni, nirudie hili, katika maisha ya wokovu, yoyote uliookoka na kudhamiria kwenda mbinguni, hakikisha kila siku, kila siku moyoni kuna amani. Kuna kukosa amani kwa ajili ya mambo ambayo yanapita. Kwa mfano, kazini, biashara mbaya, biashara mbaya, ukakosa amani. Hili jambo la kawaida, ni kwa sababu biashara mbaya. Umeenda shambani umekosa amani, mahindi yamekaa vibaya. Hiyo ni jambo la kawaida. Unaanza kushughulika nao, Mungu nipe amani. Wewe una njia nyingine ya kunipa. Wewe ulitakiwa unibariki hapa. Mahindi yako hivi yamenikosesha amani. Baki na mahindi hayo, Yesu, nirudishie amani yangu. Gundua ni nani anayekuonyesha. Kama ni Ibilisi, mwambie habari zake. Umefikiri ukishika hayo mahindi au ukishika hiyo biashara ndio mwisho wa mambo. Ninaye Yesu ana mambo yote. Utaona kaamani kamerudisha, kwa sababu kazi ya Ibilisi ni kutuudhi moyo ukose amani, ushindwe hata kumshukuru Mungu. Ah, nitamshukuru Mungu mwenyewe ameniacha hivi. Angestawisha sawa, ningemshukuru. Lakini hilo ndio lengo. Lakini kikubwa, usiwe na kuwiwa na mtu yoyote ndani ya kanisa, hata kama hasali kanisa hili, anasali kanisa, usiwiwe chochote zaidi ya upendo. Simaanishi usiwiwe madeni, utaanza kujihukumu kwenye madeni. Siongei habari za mwili au mwilini, naongea habari za rohoni. Usiwiwe, yani usiwe na kesi na mtu unamweka moyoni, anakosa usingizi. Patana naye haraka. Usiwe na adui katika wana wa Mungu, katikati ya wana wa Mungu usiwe na adui na yoyote, uwe na furaha naye. Hata ukijengewa na shetani hoja ya kutaka kuinuka chuki, jua namna ya kuisambaratisha. Halo, uwe rafiki wa kila mmoja. Inapotokea itilafu, kayatengenezeni, usiweke akiba, tengeneza. Tutafika mbinguni tu. Mungu hajaweka mpandanisho wa mambo tushindwe kufika mbinguni. Mungu anataka tufike mbinguni wote. Kama unaposoma katika Timotheo, soma hiyo Timotheo tena tujirejeshe. Timotheo ambaye anataka watu wote waokolewe. Wakiokolewa watapata kujua iliyo kweli na watatembea katika kweli hiyo. Kwa hiyo ndio lengo la Mungu, anataka watu wote. Kwa hiyo hajaweka mambo ambayo yatakufelisha, ni rahisi, ila anachokifanya shetani ni kuyainua yaonekane kama ni kanuni ngumu.
Kufika kwenda mbinguni ni kazi, lakini sio kazi, ni vitu vidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kung'oa magugu yanayojitokeza katika konde la moyo wake, ili usihifadhi. Ukihifadhi unalitengenezea kitu kibaya, utaachwa siku ya kutuma malaika wake kuja kuvuna. Parapanda itakapolia watu wote shwa, kama nilivyosema mwanzo. Tena pale mwanzo mwisho anasema na wenye haki wataingia wapi? Hiyo anaongelea kile kipindi cha mwisho baada ya milenia. Inaeleweka? Maana tumesoma sana kwenye Sunday school haya, sirudi tena nyuma. Kipindi cha milenia ambapo kitakapoisha ndipo ufufuo wa pili utakapotokea kwa ajili ya hukumu. Wote wakubwa kwa wadogo watasimama mbele za nani? Za Bwana. Na wale wavunao watawagawa. Tumesoma pale kwamba atawabagua ngano upande huku, magugu huku. Yesu anasema atawabagua kama mtu abaguavyo kondoo na mbuzi. Mbuzi huku, kondoo huku. Kisha atawaambia, ondokeni nyie mbuzi mliolaaniwa, maana watenda wabaya. Na kisha kondoo atasema, ingieni lahani mwangu mkafaidi. Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo anaposema atawaambia ingieni lahani, maanake tumeshatoka kwenye utawala wa miaka 1000. Tutakao utawala hapa hapa duniani, hapa hapa ile miaka 1000, wakati wengine wamezimika hawapo miaka 1000. Sasa wamefufuka kwa ajili ya kwenda kwenye hukumu. Anasema wenye haki waingie wapi? Lahani mwake, ambao tunasema ni ile sasa mbingu mpya na nchi mpya, ambao ndani yake akijaingia kitu chochote. Ndimo unaona anasema wenye haki watang'aa kama jua, si ndivyo tulivyosoma pale mwishoni? Na katika Danieli anasemaje?
Anasema na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Inatakiwa mimi na wewe tuzirithi, tukikazana hatutazikosa hizi, tutaingia katika huyo mji, tutang'aa, wengine kama nyota, wengine kama mwangaza wa anga. Hiyo ni ahadi, ila tujue namna ya kushinda, kung'oa magugu yasiyote. Ng'oa katika moyo wako. Ya kanisani Mungu atayashughulikia wenyewe, lakini ya moyoni unashughulika wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kichwa kinasema nilikuwa peke yangu. Asante, karibu mama.
Amen. Ni somo zuri sana eh? Ni vizuri kujua mambo yaliyo mbele yetu. Ukijua unaweza ukakaa vizuri na Bwana, ukaenenda kwa adabu. Sehemu nyingine Biblia inasema, maana utajitakasa, hutakubali magugu yakae ndani yako. Kila gugu itakapotaka kutokeza utaling'oa. Hayo ya kanisani Bwana atafanya hiyo kazi, lakini yaliyoko ndani yako wewe utafanya kazi ya kuhakikisha hayakai ndani yako. Mungu ambariki sana mtumishi wake. Somo ni zuri, linapendeza, maana ni vyema kujua kwamba kuna uko wakati mbele yetu, na ni wakati ambao ni wa muhimu sana, na tunatengeneza sisi wenyewe hapa hapa haya maisha. Kwa hiyo ukikubali kuwa gugu ni wewe umekubali, lakini Biblia imeweka wazi. Kwa hiyo ni kazi yako mimi na wewe Na siku ile ni ya hatari, ukiona umebaki. Tunazungumza tu hivi, lakini ni siku mbaya, haitakiwi kutukuta kwa kweli, hasa kwa sisi tunaofahamu neno. Bwana tusaidie sana. Basi naomba tusimame ili kila mmoja aweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili na kuiambia nafsi yake jinsi ambavyo Bwana amezungumza naye. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtumishi wako, kwa jinsi ambavyo umemtumia kwa somo zuri. Somo hili ni la muhimu sana katika maisha yetu kuliko vitu vingine tunavyovifikiri ni vya muhimu. Maana Bwana umetuandalia ufalme wa Mungu mbele yetu, nasi tunatamani kufikia ufalme huo. Na